Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
wewe usiyeshindwa, wewe
wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Sante kwa neema yako kwa ajili ya watoto wako, hata kusikia neno lako asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu katusaidie, tunaomba Mungu katupatie ufahamu, tunaomba Mungu kafungue akili zetu. Tunakubariki na tunakuinua katika jina la Yesu tumeomba, sote tuseme amen. Pe Yesu makofi. Amina. Unaweza kukaa chini. Praise and worship team, asante. Na wasalimia nyote kwa jina la Yesu, hata wale mnaofuatilizia katika Facebook. Jina langu Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Na asubuhi ya leo nashukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia kujumuika na wewe kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Na ninajua ya kwamba Mungu ako na jambo kwa ajili ya maisha yako. Tunaendelea somo letu ambalo tunaongea kuhusu ukombozi, na leo tunaenda kutia mkazo katika eneo ambalo ninaliita legal rights ama legal grounds ama doors. Tunaweza kusema haki ya kisheria, haki ya kisheria ambayo adui shetani hutumia kufinyilia watu ama kuonea. Kwa nini haya mambo ni muhimu kujua? Kwa sababu huwezi kushinda adui usiyemjua. You need to know your enemy. Ni lazima ujue adui wako anafanyaje kazi. Katika vita vya mataifa ama jeshi wanapoenda kuvamia eneo fulani, wale majeshi huchukua muda kustudy wale maadui zao, huweza kuangalia the weaker areas, maeneo ambayo wanaweza kuvamia. Huweza pia kuchunguza ni silaha gani ambazo hawa maadui wako nazo ambazo wao hawana. So the best way to overcome your enemy is to understand your enemy. Ukimwelewa adui wako anafanya kazi kivipi, basi itakuwa rahisi sana wewe kumshinda adui shetani. Maana unaposoma Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 11, Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 11 inasema kwamba we should not be ignorant of devices of the enemy. Hatuwezi kupuuzia silaha za adui shetani. Kwa hivyo shetani yuko na silaha, Lakini Biblia inatuambia kwamba tusipuuzie, tusikae kana kwamba hatutaki kujua jinsi anavyofanya kazi shetani kinyume na maisha yetu. Kwa hivyo ni vyema kukufundisha wewe haya mambo, unatakikana kuyajua, na si kila mtu atakufundisha mambo kama hayo. Na unielewe, ninapoongea mambo, ninapo expose shetani na mapepo kazi zake, si kwamba ninamuinua shetani, hapana. Tunataka tujue anafanyaje kazi ndiposa umshinde. Mara nyingi nimeombea watu, umekuta umemwombea pepo ametoka, baada ya muda amerudia na ile shida tena. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujajua adui vile anavyofanya kazi, ndiposa unapoombewa yule roho ambaye alikuwa anakutesa asikurudie tena. Sasa haya mafundisho yatakufundisha njia ambazo shetani hutumia. Sasa nimesema unaweza andika kichwa cha ujumbe, legal grounds, legal rights or demonic doors. Milango ambayo mapepo yanatumia kuwakandamiza watu ama kuonea watu ama kukaa ndani ya watu. Ndio tunaita haki za kisheria ama uwanja wa kisheria. Amen. Sasa tunapoanza hivyo, ningependa kusema hivi, what is a legal ground? Ama hii haki ya kisheria ambayo mapepo anatumia ni nini? Ama tunapoongea kuhusu milango ya mapepo tunaongea kuhusu nini? So a legal right is something that can give demons, ni kitu ambacho kinaweza kupeana mapepo opportunity, right and permission. Tunapoongea kuhusu haki za kisheria za mapepo, ni vitu vinavyompatia shetani namba moja nafasi, ni vitu vinavyompatia shetani namba mbili haki, cha tatu kinampatia shetani ruhusa. Nafikiri tunaelewana eh? Ya kwamba tunapoongea kuhusu haki za kisheria ni vitu ambavyo mapepo yanatumia, na vitu hivi vinawapatia namba moja nafasi, namba mbili inawapatia haki, right, namba tatu inawapatia permission, inawapatia ruhusa. Sasa nafasi, haki na ruhusa inayotumika so that they may enter, number one, hizi haki, hizi nafasi na hii ruhusa humruhusu shetani namba moja kuingia. Kwa hivyo hivyo vitu vinaweza kumfanya aingie, namba moja, enter. Namba two, harass you. Cha pili, akutese ama kugandamize. Haya mambo yanamruhusu akugandamize. Cha tatu, haya mambo yanamfanya pia he remains in you, ya kwamba pepo anaweza kuruhusiwa kwa sababu ya hivi vitu akakaa kwako, akakaa kama nyumba yake ndani yako. Tuko sawa? Kwa hivyo tumesema haki za kisheria za mapepo ama milango ni vitu ambavyo vinampa shetani nafasi, vinapompa nafasi shetani haki, vinavyompa ruhusa shetani. Sawa? Namba moja, vinampatia nafasi, haki na ruhusa ya kuingia, namba moja hiyo. Namba two, kukutesa ama kukufinyilia. Namba 3, anaweza kukaa ndani yako. Kwa sababu pia mwelewe, tunapoongea kuhusu kuvamiwa na shetani, kuna aina nyingi za kuvamiwa na shetani. The devil can oppress you from within and the devil can also oppress you from without. Ya kwamba mapepo yanaweza kumtesa mtu yakiwa ndani yake. Alafu pia kuna kiwango kingine cha kukandamizwa na adui wakati adui yuko nje, lakini anakuonea, lakini yuko wapi? Yuko nje. Kwa hivyo si mara yote kwamba pepo yuko ndani yako. Yuko nje, lakini ako na nafasi. Kuna kitu ndani yako ambacho kinampa shetani Nafasi ya kukutesa. Sikiza, kama kuna sheria, mwanasheria mkubwa ambaye anajua sheria ni shetani. Shetani anaelewa sheria. Kwa sababu gani? Sikiza, shetani huhitaji mlango kwa ajili ya kumvamia ama kumwonea mtu. Sasa mara nyingi huwa hatuelewi kwamba tumefungulia mlango shetani kwa njia moja ama nyingine. Sawa sawa. So shetani anajua sheria. Sikiza, demons operate under existing laws. Shetani hufanya kazi chini ya kanuni na sheria zilizopo katika ulimwengu tulionao, whether ni ulimwengu unaoonekana na ulimwengu wa kiroho, kuna sheria ama kuna principles, kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka. Na shetani anajua sheria sana. Shetani anajua kanuni na hutumia kanuni hizo kufanya kazi. Na ndiposa mara nyingine hata Mungu hawezi kumua shetani ama kumzuia, maana kulingana na haki hata shetani anamwambia Mungu, si sheria inasema hivi, si haki inasema hivi, si kanuni inasema hivi. Kwa hivyo shetani anakuwa na upper hand kutesa mtu kwa sababu ni sheria iko, ni kanuni ambayo inatawala na ametake advantage ya hiyo kanuni. Mpaka hapo tumeelewana? Tumeelewana? Nikisema mlango ni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumruhusu shetani kuingia na kutoka. What is a door? A door is an area of access. Mlango ule ni eneo la kuingia na kutoka. Kazi ya mlango ni kuingiza na kutoa. Hasa shetani kwa maisha ya mtu anayemfinyilia, anayekaa ndani yake, anayemtesa, lazima awe na mlango, kitu ambacho kinamruhusu kuingia ndani, kutoka, ama kuingiza vitu vyake na pia kuruhusu vitu vyake kutoka. Ndio tunaongea kuhusu milango. Sawa? Naweka msingi ili ukaelewe. Sasa sikiza. Tunapoongea kuhusu mapepo, what are demons? Mapepo ni vitu gani? Na unajua naangalia level ya kuwafundisha kuelewa pepo ni nini kwanza. Kwa sababu kuna maeneo mengine na mafundisho ninaweza kukufundisha kuhusu mapepo na usiyaelewe. Hasa kulingana na nitafundisha kulingana na kiwango chako. Maana ingine inaweza kutatiza akili yako na ambayo sitaki. Sasa nitakupatia kulingana na level yako. Mapepo ni kina nani? These are disembodied spirits. Mapepo ni maroho yasiyokuwa na mwili. Mapepo ni maroho yasiyokuwa na mwili. Ni mapepo ambayo ni roho chafu ambazo hazina mwili. Hicho ndio uelewe kitu kimoja kuhusu pepo. Pepo hana mwili, na nikiongea kuhusu mwili naongea kuhusu physical body. Kwa nini nasema hivi? Nitakufundisha uelewe kwa nini shetani anataka mwili wako. Sawa? Take note of this, ya kwamba haya ni maroho machafu yasiyokuwa na mwili. They are unclean spirits. Ni maroho machafu ambayo hayana mwili. Na haya maroho machafu ambayo hayana mwili yako na hisia, yako na tamaa zake. Na kwa sababu yana tamaa na pia yana personality. Haya maroho pia yana personality, yana tabia. Kwa hivyo yanatafuta mahali ambapo yanaweza kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Yana tamaa, mapepo yana tamaa. Na hizi tamaa ili ziwe express ni lazima zitafute mahali ambapo wanaweza kujiridhisha na hizi tamaa walizonazo. Kwa mfano, kuna pepo lichafu la wizi. Pepo lichafu la wizi lina tamaa ya kuiba. Sawa?
Kwa hivyo hawezi kuiba pepo akiwa ni kirohoroho tu, uone tu kama ni simu inaibiwa, unaona hiyo inapaa kwa hewa, hiyo hiyo simu hiyo inaenda, hiyo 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 imepotea. Ama vitu vinaibiwaga hivyo. Sikiza niangalie na kufundisha vitu vitakusaidia. The best way to know your enemy. Kwa hivyo wakati roho ya wizi ipo, hutaona tu umeanika nguo alafu unaona nguo tu inatembea kwa hewa, maana hata ukiona utatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Ama usikie nyumba inavunjwa, mnavamiwa usiku na unaangalia hakuna watu wanaovunja, unasikia kacha kacha, ukiangalia hakuna mtu. Nataka nikuonyeshe kitu kuhusu pepo, how the enemy operates. Na hii itakupa nguvu, na kuanzia leo utamwambia shetani, sitakupa mwili wangu unitumie tena, because he's been using us vibaya, kwa sababu hana mwili, anakopesha mwili. Kwa hivyo roho ya wizi ni roho ambayo ipo, lakini ili ile tamaa ya wizi iweze kufanyika, maana anatamani kuiba, lakini hawezi kuiba kiroro kiroro, anatafuta mtu amwingie. Akiingia ndani ya huyo mwili, lile liroho sasa lina manifest katika wizi. Unakuta mtu anaenda anachukua simu ya mtu, anachukua naiba, anaweka mfukoni. Kama ni liroho la usherati, anataka usherati, anatafuta mtu aingie ndani ya mtu, alafu akishaingia, maana those are desires that that demon has, na tabia yake ni msherati. Yani huyo pepo, yani kazi yake ni kusherata. Ataingia mtu hapo, akiingia akiweka makao, akiweka headquarter, huyo mtu kila skati yuko, kila skati yuko, kila skati yuko. Mnaniangalia lakini hebu niangalieni vizuri. Hivyo ndivyo mapepo yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama kuna mtu anasumbuliwa na pepo la wizi, anapokemea yule pepo ya wizi ikimtoka, anaacha kuiba. Kama ni pepo la ulevi, kuna mapepo yanapenda ulevi. Yaani likuwepo, anaweza tu ukawa uko chachi na bado unalewa. Siku litakutoka, ulevi unaondoka. Hujaona mtu anaombewa anataka kuokoka akiwa mlevi, anaombewa hapo deliverance, alafu akitoka hapo, kuanzia hiyo siku ndio ameokoka na akabadilika na hakunywa tena pombe. Nini kilichofanyika? Ni roho. So kuna vitabia vingine tunaona katikati ya watu, si tabia za kibinadamu, ni tabia za kipepo. Oh, mgeukie mtu mwambie kuna tabia zingine zingine zinaonekana kwa watu. Jamani, simfungue midomo, mbona mnakaa serious hivi? Halo? Kwani mnaniona mimi ni legal ground? Mmekaa serious sana. Mwambie kuna tabia zingine watu wanakaa nazo, si tabia za kibinadamu. Umeshawahi kusikia kitu mtu amefanya mpaka mwenyewe unafanya? Maana hata kama uko muovu, lakini kibinadamu, mtu mzima, mzee wa miaka 70, utabakaje katoto ka miaka 2 ama 3? Yaani kuna vitu hata masikio haitaki kusikia. It's so evil. How? Hata kama. Sema hata kama. Imagine how? Kijana anaamua kuangamiza familia yake yote, watu 6, mama, baba, ndugu zake, anawaua wote. Ai, si tabia za kibinadamu. Si tabia za kibinadamu kabisa. Ni maroho yamemwingia na matamanio. Maana kuna roho ya uuaji. Hii roho ikiingia mtu inamwambia ua, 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 ua. Unashindwa. Mtu alikuwa mwoga, hata alikuwa haongei, mlikuwa mnajua ni mtu ana haya, baadaye mnasikia alichofanya, mnafanya ha, fulani ha.
Na ni mtu wa haya haya na uoga. Kilichompa kufanya kile kitu kibaya ni lile roho lililomwingia. Because liroho, mapepo yanapoingia mtu humpatia energy nyingine na hisia zingine ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tuko sawa? Tunaelewana? Mnaelewa mafundisho? Naongea kuhusu sheria za haki ambazo adui hutumia kwa mtu. Sasa yale matamanio ya ile upepo, kama ni pepo la uongo, mazee, linataka kudanganya, lakini haliwezi kudanganya kiroho. Linatafuta dada fulani, linamwingia, anadanganya, anadanganya kuruka, alafu linaweza kumtoka. Maana kuna mapepo yanakuja kiseason. Sema kiseason. Yaani linakuinukia majira fulani. Lile pepo lililomuinukia Judas, Biblia inasema pepo akamwingilia Judas. Alipoingiwa na pepo akatoka kwenda kumuuza Yesu, akaja akamsaliti. Baada ya pale lile pepo liliondoka. Lilipotoka akili zikamrudia Judas, akasikitika, nimefanya kitu gani jamani? My God, my God. Na akatupa zile pesa. Yule yule aliyemsaliti Yesu, but he was under influence of demon. Yale mapepo yalipomwachilia akili zake za kibinadamu, akarecall ya kwamba amechemsha. Kwa nini nimemsaliti Bwana wangu? Ndio kuna vitu ambavyo watu wanasukumwa kufanya ambavyo havijatokana na tabia za kawaida za kibinadamu. They are demon influenced. Kuna vitu utasikia watu wameongea, matamshi mengine mtu anaongea kabisa, unaona hapa kuna pepo. Sikiza, ukisoma Biblia wakati Yesu anaongea kuhusu kufa kwake, Petro anakuja anamwambia Yesu, shindwe, huwezi kufa Bwana wewe, haiwezekani. Na inaonekana ni maneno mazuri, Yesu huwezi kufa wewe. Lakini Yesu akaangalia maneno ambayo Petro alikuwa anaongea, akajua huyu si Petero. Akasema, shetani kaa nyuma yangu. Hakumwambia Petro wewe ni pepo, alimwambia shetani kaa nyumba. Maana akamwambia mawazo yako si yale Mungu anafikiria. Maana aliona yale mawazo ambayo Petro alikuwa nayo kuhusu kwamba Yesu asife msalabani hayakutokana na Petro, yalikuwa ni kutokana na maspirits, mapepo machafu. Ndiposa akamwambia shetani kaa nyuma yangu. Kwa hivyo kuna maneno watu wanatamkia watu, wanaongelesha watu, ambayo hayajatokana na Mungu, yametokana na maroho machafu. Alafu unaweza kuongea vitu ukaongea ukaongea, alafu ukija ukikaa ukitulia, ukijiuliza hivi nilisema nini? Ushaika alafu ukajiuliza, jamani, ui, yaani mimi ndo nilimwambia yule mama yale maneno. Mungu wangu we, Baba nisamee, na najiosha kwa damu ya Yesu, natubu Baba, natubu, natubu. Lakini unashangaa uliyasemaje semaje, tena ukashindwa kujicontrol mpaka ukashindwa hata ukatoa matusi makali. Kama kuna watu wanapenda matusi ni mapepo, tena wana matusi mabaya sana. Halo, halo, na mtu asilale hapo. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa tunapoongea kuhusu kwamba shetani hupenda kujiexpress kwa urahisi kwa mwanadamu, nataka tusome kitabu cha Mathayo. Twende kwa neno sasa. Mathayo 12. Maina, kama utanisomea Mathayo 12 mstari wa 43 hadi 45. Kuna kitu nataka nikufundishe kuhusu mapepo, jinsi wanavyo operate. Kabla sijataja milango ama vitu vinavyomruhusu shetani kumtesa ama kumwonea mtu. Lazima uelewe hii, ndio nikiongea kule maneno mengine uelewe. Naweka msingi. Mathayo 12 43 hadi 45.
Amen. Tasoma. Pepo mchafu,
Pepo mchafu. Underline the word pepo mchafu. Kiingereza inasema unclean spirit. Unclean Spirit.
Amtokapo mtu
Underline amtokapo mtu.
humpitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali papumzika,
Underline hutafuta mahali pa kupumzika.
asipate.
Hutafuta mahali pa kupumzika. Hutafuta mahali pa kupumzika. Hutafuta mahali pa kupumzika. Utafuta mahali pa kupumzika. Na ninakuombea Mungu asipate shetani, asipate mahali pa kupumzika ndani ya maisha yako.
Amen.
Ehe.
Asipate. Halafu husema,
Halafu husema, underline neno husema. Halafu husema. Halafu husema.
nitarudi nyumbani kwangu.
Nitarudi nyumbani kwangu. Underline neno nitarudi. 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 Nitarudi nyumbani kwangu. Underline neno nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu. Na ndio maana tunasema hakuna nyumba ambayo haina mlango. Kweli ama uongo?
Kweli?
Ushaona nyumba ambayo haina mlango?
Hapana.
Okay, sawa.
Nilikotoka.
Nilikotoka. Anajua. Usione shetani ni mwenda wazimu. Si chizi. Anajua pale ametoka, anajua njia. Wacha wewe unapoteaga njia. The devil knows where he came from.
Hata akija aiona tupu,
Haya. Number 1, anaona ikiwa tupu. Tupu, sema tupu.
tupu,
Empty, empty.
imefagiwa
Imefagiliwa. Number 2. Imesafishwa.
na kupambwa.
Number 3, imepambwa, kuna maua, kuna manini nini nini.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo
Hurudi kuchukua pepo wengine.
wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Yaani shetani anajua teamwork. Sema teamwork.
Teamwork.
Sema teamwork.
Teamwork.
Ni nyinyi ndio hamjui teamwork, hamjui kushikana. Shetani anajua kupanga na anaitishaga msaada kwa wengine. Wapendwa, hey, hey, jamaa, hey, jamaa, hey, hey, twendeni, twendeni. Twendeni bwana. Tena shetani ni mshapu. Imagine akitaka kurudi mara ya pili, anaenda kutafuta mapepo ambayo ni matari zaidi, mali shababu kumshinda. Anaenda kuwachukua. Yaani ni kwamba anajiupdate. Msifikiri tu simu ndo zinakuwa updated. Sasa ndio Mungu akusaidie hii mapepo bila kudeal na hizi legal grounds. Wanatolewa, wanarudi. Wanatolewa, we. Huwezi jua akitoka hivi ametafuta pepo aina gani. Hello.
Amen.
Sawa sawa, ndio maana nasema we need to understand the legal grounds ambayo is part of deliverance. Sawa.
Amen.
Kwa hivyo atarudi na atachukua mapepo wabaya.
Nao huingia na kukaa humo,
Nao huingia. Underline neno huingia. Huingia. Kwa hivyo tumeona kuna hutoka na huingia. Hutoka, huingia. Hutoka, huingia.
na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Huyu mtu sasa ndio anaharibikiwaga kabisa, kwa sababu ameenda kuchukua maroho ambayo ni hatari, makali zaidi, yakachanganya yule mtu. Sasa nataka tujifundishe vitu fulani hapa. Haya, twende pamoja sasa. Tunataka tuchambue huu mstari. Tuchambue. Tuelewe haya mapepo yanaishi vipi, yanafanyaga vitu gani. Cha kwanza nataka unotice that the Bible calls this spirit unclean spirit. Inasema pepo mchafu. So tunapoongea kuhusu mapepo ni maroho machafu, si maroho masafi. Kumaanisha lengo la mapepo wachafu ni kuleta uchafu ndani ya mtu, ni kuleta hali ambayo si nzuri, ni kuleta hali ambayo si ya kubariki, ni kuleta hali mbaya ndani ya mtu.
So Biblia inasema unclean spirit, maroho machafu. Sema maroho machafu. Usidanganywe na wale wanasema ati kuna majini mazuri. Wale wenzetu kule, mnawajua wenzetu wale wanasema Allah Allah amekataa, hakubali. Mnawajua? Wanasema kuna mapepo mazuri. Yaani kuna majini mazuri. Hakuna. An evil spirit is an evil spirit. Ni roho chafu, ni roho chafu. Kingine ambacho nataka uone katika huu mstari, Biblia inasema roho anapomtoka mtu. Anapomtoka nani? Kwa hivyo kuna roho na kuna mtu. Kuna roho, kuna mtu. Kuna roho, kuna mtu. Roho haionekani kwa macho, lakini mtu anaonekana kwa macho. Roho chafu haitembeagi na name tag ati mimi ni roho ya wivu, mnaniona mimi ni roho wa wivu na roho ya wivu. Hivi ni vitu ambavyo havionekani kwa. Ikiwa mtu yuko na roho ya uuaji, hakuna jinsi ambavyo utajua huyu anaweza kuua. Kwanza unaweza kumwangalia ukamwona anakaa kama mtu kadogo, anakaa mtu hata hana nguvu, lakini yuko na roho ya uuaji. So Biblia inasema roho anapomtoka mtu. So hii roho nimekuambia ni roho isiyokuwa na mwili, lakini inatafuta mwili wa kuishi. Hasa roho inapotoka mtu, kumaanisha mapepo yanaweza kuishi ndani ya mtu. Hicho ni kitu nataka unoti. Maana Biblia inasema roho chafu ama pepo anapomtoka mtu. Kwa hivyo usidanganywe, oh, pepo haiwezi kuishi kwa mtu bana, haiwezekani. Kama anaweza kumtoka mtu, kumaanisha anaweza kukaa ndani yake. Ndiposa anasema nitarudi kwa nyumba yangu. Nikuulize, watu wanaishi kwenye nyumba au wanaishi kwenye miti? Wewe unaishi mtini wewe? Halo? So wanaishi kwenye nyumba. Hasa shetani anaweza kufanya mtu kama nyumba yake. Anaweza kufanya mtu kama eneo la makazi yake. Ndiposa anasema pepo mchafu anapomtoka mtu. Na katika hiyo hiyo point nataka unoti ya kwamba demons can come out of people. Biblia imesema kwamba pepo mchafu anapomtoka mtu, kumaanisha inatupatia matumaini ya kwamba you can be delivered. Ya kwamba kama pepo mtoka mtu, basi inawezekana pepo akatoka mtu. Kumaanisha deliverance is possible. Imagine pepo angekuwa anakaa ndani ya mtu na akatae kutoka. Wacha hii uongo, shetani anakuambia sitoki, sitoki. Mimi washaniambia mara nyingi, wanasema, oh, siendi, siendi. Ni vitishio. Hasa ukisikia tu siendi, siendi. Unasema wacha nikafunge siku 7. We, siku 7 ataenda kuchukua mapepo makali. Shetani hawezi kukwambia haendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitishio tu. Mwingine atakwambia wewe, unajua nitakupiga, nitakupiga. Ai, angalia utanipiga mimi. Utanipiga wewe. Hey, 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 hey. Anafanya ngumi hivi. Unafanya tu hivi, tu chini. Basi, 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 basi. Shetani ana vitishio na ni muongo. Hata akikwambia sitoki mpaka ufunge siku 21. Nakumbuka shuleni kuna mahali tulikuwa tunatoa pepo. Watu wakamtoa pepo, wakamtoa pepo. Alafu sasa shetani akaona acheze na akili za watu. Akasema mimi sitatoka hapa kwa sababu fulani alikuwa ni mmoja wa wanafunzi, fulani hafungagi. Hafungagi. Kwa hivyo mpaka aende akafunge siku 7 kwanza ndio aje, mkinitoa ndio nitatoka. Wewe ungefanyaje? Amesema hufungagi.
Mpaka ufunge siku ndio ato. Utafanyaje? Utafanyaje? Utaenda kufunga? Utaenda mlima wa Lesesia? Sikiza. Tulimwambia shetani, sikiza, hatukutoi kwa sababu tumefunga. Tunakutoa kwa sababu tumepewa jina ambalo ni juu ya majina yote. Pepo unatoka kwa sababu ya jina la Yesu. Ni sawa tujafunga, lakini Yesu, sasa tukaongezea, Yesu alishatufungia. Oh, so basi, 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 naenda, naenda. Piu, pepo akaenda. Maana si kila kitu shetani anachokuambia ni cha kweli, ni muongo. Biblia inasema ya kwamba yeye ni baba ya wa uongo. Sasa mapepo yanaweza kutoka mtu. It is possible for you to be delivered. It is possible. Kama anaingia, si nimeingia hapa kanisani na si nitatoka? Alo, si nitatoka? Kwa hivyo kama pepo ameingia mtu pia anaweza kutoka. Usidanganywe ati kwamba wewe umeandikiwa pepo mpaka kufa kwako. Uongo. Pepo anatoka. Sema pepo anatoka. Alafu Biblia inasema ya kwamba hutafuta mahali pa kupumzikia. Hivi swali niulize, shetani nini kimemchokesha? Alafu hana adabu, anatafuta mtu ndio apumzike. Afanye nini? A relax. Hai. Unajua kuna hoteli inaitwa Relax. Imagine ati shetani anaona kama we ni hoteli, yani aje afanye nini? A relax. Hai. Mimi nakataa hiyo. Sasa Biblia inasema hutafuta mahali pa kupumzika. Hasa kuna kitu nataka nikufundishe hasa kuhusu shetani, kwa nini anatafuta miili ya watu. Cha kwanza nataka kusema hivi, na nishawaambia, mwanadamu ako na vitu mara ngapi? Mara? Mwanadamu ni roho aliye na nafsi, aliye na mwili, anayeishi ndani ya mwili. Mwanadamu ni roho aliye na nafsi, anayeishi kwenye mwili. Kwa hivyo kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Na nafsi nikasema iko na the mind, mawazo na fikira za mwanadamu ziko katika nafsi. Number 2, maamuzi, decisions. Ni nafsi yako inayoamua mambo. Kuja kwako kanisani leo kumeinvolve nafsi yako. So the soul is the seat of decision. Nafsi yako ni kiti cha maamuzi. Maamuzi hutokana na nafsi ya mtu. Cha tatu, emotions, hisia. Hisia za mtu zinatokana na nafsi. Kama ni upendo, kama ni chuki, kama ni upole. Hisia, generally emotions za mwanadamu zinatokana kwa sehemu inaitwa soul. Kwa hivyo tumeona katika nafsi kuna hisia, kuna maamuzi, alafu kuna nia ama mawazo. Na ninakwambia hivyo kwa sababu, haya, sikiza sasa. Unapokuwa umeokoka, kinachofanyika ni kwamba Roho Mtakatifu huja kwa roho yako na kuanza kukaa pale. The Holy Spirit comes to live inside your spirit. Anapokaa katika ile roho yako, kuna maeneo ambayo yanahitaji kushughulikiwa ambayo ni ya nafsi yako na mwili, ambacho huweza saa ingine kuchukua muda kulingana na kujitoa kwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza kuwa umeokoka lakini bado kama ulikuwa unaiba ukaendelea kuiba, kwa sababu nafsi bado haijashinda zile hali ambazo za mwili. Sawa sawa. Na shetani anapokaa ama anapomkandamiza mtu, maeneo ambayo shetani hukandamizia mtu ni eneo la nafsi na mwili. Pepo mchafu Humuumiza ama kumwonea mtu katika sehemu ya nafsi yake na katika mwili wake. Kwa nini? Roho tayari, Roho Mtakatifu yuko pale. Umeokoka dada, unampenda Mungu na unakuja kanisani. Ndiposa hata nikiuliza nani ana pepo hapo, mtaniambia hakuna mtu ana pepo. Kweli ama uongo? Maana roho yako imetawaliwa na Roho Mtakatifu. Lakini adui shetani huja kukandamiza nafsi ya mtu, ambayo ni kwamba anakandamiza mawazo yako, anakandamiza hisia zako na pia maamuzi yako. Unakuta unafanya vitu ambavyo hupaswi kufanya, maana anatawala nafsi yako na anatumia mwili wako kufanya anayotamani. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ikifika hapo, nataka kusema hivi. Kwa nini shetani hupenda ama mapepo hupenda wanadamu? Kwa nini anasikia vizuri? Unaona anasema ya kwamba hutafuta mahali pa kupumzikia. Kwa nini anapumzikaga kwa watu? Andika hii cha kwanza. Kwa nini mapepo hupendelea na kufuatilizia wanadamu sana? Cha kwanza ni hichi. Humans are the most comfortable places of rest for demons compared to animals and places. Mwanadamu ndipo mahali best pastarehe kulingana na mapepo ukilinganisha wanyama ama mahali. Kwa mfano, ungefananisha pepo angepewa option either uende kwa mbuzi ama uende kwa mti uko hapa nje ukae hapo, ama uende kwa mtu. Shetani atachagua mtu. Shetani atachagua nani? Mtu. Ni kwa sababu kulingana na mapepo, mahali ambapo pana starehe nyingi ni mwanadamu compared na miti na watu. And that's why he likes people. Ndiposa mapepo mengi hayako kwenye miti, hayako kwenye wanyama. Mapepo mengi yako kwa watu. Halo? Mapepo mengi yako wapi? Si uliona Yesu alikemea pepo kwa yule mtu aliyekuwa mwenda wazimu? Biblia inasema alikuwa na legions ya mapepo. Yaani amebeba mamilioni ya mapepo. Imagine, kwa sababu ni roho wanaweza kujisqueeze. Ndiposa wanajisqueeze kwa akili yako mpaka unakaa kama chizi. Because you cannot think right. Wana control akili yako. Mapepo yamejaa mpaka it's like you are running mad. Ndiposa kuna watu wanachanganyikiwa kiakili, hawawezi kufikiria vizuri kwa sababu eneo la akili zao adui amekuja kukamata na kupanda kitu. Sijui kama mnanielewa. Tuko sawa mpaka hapo? Namba 2, kwa nini mapepo yanafuatilizia watu sana, wanadamu? Demons, nimekuambia mapepo ni maroho machafu yasiyokuwa na mwili. Na kwa sababu ni roho ambayo haina mwili, inahitaji physical body, inahitaji mwili ambao unaonekana ndiposa wakae. Kwa hivyo, kwa sababu hauna mwili, pepo linatafutaga mili, na mili ni hawa watu unawaona hapa. Sisemi kwamba mna mapepo, lakini kama kuna kitu shetani anapenda ni mili inayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hachagui kama umenenepa, umekonda, bora ni mwili. Kwa hivyo wanapenda mahali ambapo wanaweza kukaa katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachoitwa the law of the territory. The law of the territory. Sheria ama kanuni ya maeneo. Sikiza, niangalie hapa. Mungu jinsi ameumba ulimwengu huu ni kwamba hakuna roho yoyote. Sikiza, hakuna roho yoyote, iwe ni roho ya Mungu ama iwe roho ya shetani, hakuna roho yoyote inayoruhusiwa kukaa duniani kama haiko ndani ya mwili. Niregelee tena. The law of the territory, sheria ya maeneo ni kwamba Hakuna roho yoyote, whether ni ya shetani ama ni ya Mungu, inayoruhusiwa kuoperate katika dunia tunayoiona kwa macho kama haiko ndani ya mwili. Kumaanisha hivi, ili roho chafu, mapepo na shetani afanye kazi yake duniani, ni lazima atafute mwili. Ni lazima atafute nini? Ni lazima atafute nini? Sikiza, hata kama shetani anataka kuloga, maana kuna roho ya kichawi. Si tunasemaga roho ya kichawi? Mchawi alichonacho ni roho ya uchawi. Ni mwanadamu anakula ugali, kidheri, madio, lakini kando na kula madio ana evil spirit ya uchawi inamfanya afanye vitendo vya kichawi. Hasa shetani anaweza kutaka kuloga mtu kufanya uchawi, lakini hawezi fanya uchawi kirohoroho. Ni lazima atafute mtu ambaye atamkubalia kumwingia ili yule mtu afanyike chombo cha ule uchawi, kama ni laana kutamka na kusema vitu vifanyike. Na hakuna mchawi ambaye halogi pasipo kuongea. Kweli ama uongo? Mmejua hiyo? Ha? Halo, niulize swali. Kuna mchawi yote ambaye mnamjua ambaye ni bubu? Nionyeshe mkono. Kuna mchawi ambao mnajua huwa ni bubu toka kuzaliwa na ni mchawi. Kwa sababu gani? Ili uchawi ufanyike lazima kutamkwe. Sasa lazima atafute mtu ambaye si bubu, ni mtu anaweza sema ulaaniwe, tunakufunga, tunakuharibia. Bwana Yesu asifiwe. So shetani utafuta watu awatumie. Ndio maana inasemekana ya kwamba yeye hana mwili, kwa hivyo anakuja kuazima mwili wako ili afanye kazi zake duniani. Shetani lazima atafute mwili. Na nataka kusema hivyo hivyo, Mungu naye hawezi kufanya chochote duniani pasipo kupitia ndani ya mwili. Ni kanuni Mungu ameweka, na Mungu havunjagi kanuni. Halo? Ndiposa Roho Mtakatifu ili aoperate duniani alishuka akaingia wanafunzi. Leo Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, na kwa sababu anaishi ndani yetu, basi anaweza kuonyesha kazi zake. Ninachofanya hapa, ninafanya kazi ya Roho Mtakatifu. Ni yule Roho aliye ndani yangu anayenishawishi na kufanya niwaambie na kuwafundisha haya ninayokufundisha. Halo? Nataka nikwambie hivi, haya maneno ninakuhubiria sasa ni maneno ya kiroho, si maneno ya kawaida. Unasikia maspika, but they are spiritual words. Ni maneno ya kiroho. Maana ni Roho Mtakatifu aliye ndani yake anayenisukuma kunena haya. Hutakutana na Roho Mtakatifu sokoni, lakini Roho Mtakatifu anaishi ndani ya watu na anaweza kunena na kuzungumza na watu kupitia watu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, ananena maneno haya. Kwa hivyo haya maneno unayosikia mama ni maneno ya kiroho. Na utajuaje haya maneno ya kiroho? Ndiposa kuna mambo nitakapofundisha hapa, wengine utasikia unakereketwa, mengine utasikia unasumbuka. Unaweza kukaa hapa ukasikia ni afadhali utoke, hata ya mafundisho unaenda zako nyumbani ukalale. Unasikia yani unakaa hapa lakini unasikia kusumbuka sumbuka. Unaweza kukaa hapa ukasikia haja. Yani ajabu ni kwamba huna infection, lakini ibada unaenda mara 7 kujisaidia unarudi, kujisaidia unarudi, kujisaidia unarudi. Si kawaida. Halo. Ai, mbona watu wananiangalia hivyo? Unaweza kupata haja isiyo ya kawaida. Huwezi kutulia.
Kwa sababu ni maneno ya kiroho yanakereketa, yanakusumbua. Ile roho inakukandamiza kwa sababu unasikia maneno haya, inakuwa uncomfortable, inasikia the best way ni utoke hapa kanisani, nenda. Ama unaweza kupigiwa kasimu, halo, unahitajika nyumbani haraka, kuna jambo moja mbili limetokea. Unachukua kabagi unaenda, kumbe ni njia umetolewa. Sijui kama mnanielewa. Sikiza. Kwa hivyo roho yoyote duniani haiwezi kufanya kazi pasipo mwili. Mnajua leo ningekuja hapa kanisani nije niwahubirie, alafu hamnioni mwili, mnasikia tu sauti hapa, mimi mchungaji Samora, Abundant Life Center, tuko live. Wapendwa, mngekaa hapa. Wapendwa, mnajua mna imani, mngekaa mkanisikiza, muone tu mnaongea, mnaongeleshwa na sauti hapa. Hakuna mtu atakaye ibada. Na mnamjua Pastor Samora, lakini mnasema ibada ikae. Ni pepo hiyo. Because hamwezi kuvumilia na kuinteract na kitu ambacho hakina mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho iko ndani ya watu. Maneno ninayoongea ni ya rohoni, ni maneno ambayo yana mguso. Yesu akasema kitabu cha Yohana ya kwamba maneno ninayonena ni roho na ni uzima. Words are powerful. Ukijua siri ya maneno, kuna vitu utavunja, kuna vitu utaharibu, kuna vitu utabomoa, kuna vitu utajenga, kuna vitu utainua. Words are spiritual. Maneno unanena lakini yana nguvu. Maneno ni roho. Maneno ni roho. Jifundishe kutamka maneno yaliyo sawa. Jifundishe kutamka maneno ya uzima kwa watoto wako. Jifundishe kutamka maneno yaliyo sawa kwa mazingira yako, maana maneno ni roho, maneno ni mbegu. Words are seeds. Sinyi mnajua kupanda mahindi na maharagwe. Maneno. Maneno ni roho. Nyuma ya maneno kuna roho. Sikiza. Unaombewa unasema kwa jina la Yesu pona, kwa jina la Yesu pona. Hakuna kitu utaona ati unafanya. But kwa yale maneno uliyotamka kuna roho ya uponyaji unaosukuma yale maneno. Unasukumiwa mpaka unasikia, nasikia maumivu yametoka past, nasikia niko free. Maneno. Kwa hivyo shetani anajua hana mwili wa kufanya chochote, lazima aazime mwili wa mtu. Na ndio nasema hapa, Mungu akusaidie, mwili wako hautakuwa unaazimwa na shetani. Wakati anapotaka kufanya uchafu wake na uharibifu wake, hatatumia mwili wako. Maana shetani hana mwili, anahitaji mwili. Hana mwili, kwa hivyo anahitaji mwili. Sikiza, nimesema hivi, sheria za maeneo ni kwamba yeyote yuko katika dunia hii ni lazima awe na mwili wa kuonekana. Kwa hivyo hata Mungu hawezi kufanya kazi zake pasipo mwili. Ama nikuulize kwa wale ambao wamekuwa wakitembea tembea, kuna siku umekutana na Jehova sokoni? Ushakutana na Jehova sokoni mkasalimiana na yeye? Inua mkono, ulishakutana na Jehova ama Yawe? Na kama ulikutana na Jehova, pengine ni Jehovah Wanyonyi, si Jehova yule tunamjua. Lakini si kwamba sokoni hayuko, yupo, lakini yuko ndani ya watu. Unakutana na Jehova kupitia watu. Sikiza, kwa nini unapopata shida, unapokandamizwa ama eneo fulani kule nyumbani, unanipigia, pastor, nataka nikuone, pastor, nahitaji unyije uniombee. Sijaona mkifunga safari mkienda Yerusalemu ya mbinguni. Pastor, nakuaga, nimechukua bagi naenda Yerusalemu kukutana na Jehova.
Halo? Ukikandamizwa unamfuata nani? Unamfuata nani? Wewe, hebu acheni kujifanya. Mnamfuata nani? Pastor. Pastor. Naonewa pastor. Omba na mimi. Pastor. Na pastor ukija ni mtu ambaye yuko na mwili, lakini ndani yake kuna kiti cha Roho Mtakatifu na Mungu yuko ndani yake. Anakuambia kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie, hayo magonjwa yakutoke, Mungu afungue milango yako. Ghafla unasikia kuna utofauti. Ah, asante Yesu, I'm free now, I'm free now. Na haukuingia katika ulimwengu wa roho. Umekutana na nani? Na pastor. Umekutana na nani? Ni sheria ya kimaeneo. Mungu hawezi kutembea kiroro hapo, ndio huyo anatembea. Atakaa ndani ya mtu, na akitembea unaona anatembea ndani ya watu. Alafu pastor anakuombea, tatizo linaondoka, unatoka unasema nimemuona nani? Ukitoka leo ibadani unasema ibada leo nimemuona Mungu. Umemuonea wapi? Na kupitia yale mambo alikuwa anafanya ndani ya watu, ukaona jamani, nilimuona Mungu, watu walimsifu Mungu leo, praise leo Bwana Mungu alishuka, tulikuwa na muda mzuri kweli, watu walipona, watu wakashuhudia wamekombolewa, tukaona mapepo yametoka, tulimuona Bwana. Umemuonaje? Kupitia miili ya watu. Kwa hivyo unaamini ukija kwa mchungaji unakuja kukutana na nani? Nauliza, unapokuja kwa mchungaji unakuja kukutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka hapo, maana hiyo shida yako hata ukimpelekea chief hata kusaidia, mzee wa nyumba kumi hata kusaidia, maana tatizo lako ni la kiroho. Tatizo la kiroho linahitaji suluhisho la kiroho. Umeenda umetibika, umetumia dawa, hakuna nafuu, amekupima hakuna ugonjwa. Unafika mahali, huu ugonjwa huu si wa kawaida. Pastor, nikuone, njoo niombee. Anakuja, tunaomba na yeye. Kutoka hiyo siku amepona. Inakuwaje? Roho yoyote iwe ni ya Mungu ama ya pepo inaishi ndani ya watu. Imagine umembeba Mungu wewe. Sikiza, acha niwaambie kitu. Mwanadamu ni mtu tofauti sana. Maana mwanadamu amepewa uwezo wa kuishi maisha mara mbili. Sema maisha mara mbili. Sikiza, acha nikupe kitu. Na roho yako, maana nimesema uko na roho, nafsi na mwili. Roho yako imepewa uwezo wa kuinteract with the spiritual realm. Nasikiza, ndio shetani anatuonea wivu, anakasirika na sisi, maana tumepewa uwezo wa kuswitch katika ulimwengu wa roho. Tunaweza kuswitch katika ulimwengu wa kawaida, tunaweza kuswitch katika ulimwengu wa roho, tunaweza kuswitch katika ulimwengu wa kawaida. Shetani anaghadhabika na sisi. Sisi ndio viumbe ambavyo tumepewa uwezo wa kuishi maisha mara. Roho tulizo nazo zina interact na ulimwengu wa roho, maisha mengine ya roho. Miili ambayo tuliopewa ina interact na maisha ya kuonekana, hivi unavyoniona. Kwa hivyo hivi mimi mnavyoniona niko katika ulimwengu mbili. Niko katika ulimwengu wa kuonekana, lakini pia niko katika ulimwengu wa roho usioonekana. Ndiposa nikiongea na nikidili na mapepo, wae pepo na kuamrisha, pack your things out, go. Na nyinyi mmemwona huo pepo. Ni kwa sababu ninaishi katika maisha mawili, niko physical but also I'm spiritual. Nikiongea na mapepo, wao naona naongea kimwili, lakini katika kiroho naongea na wao na wanasikia sauti. Ndiposa Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia. Lazima usikie mara mbili. Hili neno nalokuhubiria saizi, you must hear twice. Lazima usikize mara ngapi? Ya kwanza na masikio, ya pili Rohoni mwako pia usikie. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hivyo roho yoyote, iwe ni ya Mungu iwe ni ya mwanadamu, lazima iweze kukaa na mwili ndiposa ioperate duniani. We have to be compatible. Sema compatible. Compatible with our environment. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi kutoa betri ya Nokia, ya simu ya Nokia, ung'ang'ane kuweka kwa Infinix. Haifanyi. Na ni betri. It is not compatible. Sema it's not compatible. Okay, wacha nikwambie, niangalie. What makes you compatible with this earth? Anything that is compatible with, chochote ambacho kinapatana na mazingira lazima pia kiwe na kitu cha mazingira. Hamjanielewa, acha nitakwambia kitu hapa. Chochote kinachopatana na mazingira lazima kiwe na kitu cha mazingira. Niulize kivipi? Niulize kivipi? Nimesema chochote ambacho ni cha mazingira lazima kiwe na kitu cha hayo mazingira. Sikiza, mazingira hii dunia tunayoona ni mchanga. Kweli ama uongo? Mchanga, mchanga. Lakini kwa nini tunakubaliana na mazingira haya? Ni kwa sababu katika Mwanzo, Genesis, mwanadamu aliumbwa kutokana na udongo. So we are soil, we are living in soil. Hujanielewa? Sikiza, wewe ni udongo, kwa sababu dunia hii ni udongo. Na ndiposa unapokufa tunasema mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo. Pale ulipotoka umerudia hapo. So the only way tunaweza kuinteract dunia hivi na huu mwili ni kwa sababu unajiona ni nyama, but huu ni udongo. Uweke chini ndio utaelewa. Utaoza ugeuke uwe nini? Udongo. Hasa shetani hana hiyo component ya huo udongo. Anatafuta mtu aliye na udongo. Akikaa ndani anajidhihirisha. Mmeelewa sasa? Cha tatu, demons need expression of themselves. Mapepo yanahitaji kujifunua ama kujidhihirisha tabia zao, na kinachofanyika ni kwamba wanatafuta mwanadamu ili waonyeshe tabia zao. Because you cannot, huwezi kujiexpress ama kujidhihirisha pasipo huu mwili. Unahitaji mwili mwikali ndiposa udhihirishe yaliyoko rohoni. Sikiza, ndio usiseme tu oh, nakupenda kwa roho. Lazima kuna kitu pia utafanya kwa nje kitakachoonyesha ya kwamba unanipenda. Are we together? Huwezi kusema tu ndani kwa ndani. What is inside must be expressed outside. Kilicho ndani ya mtu lazima kidhihirishwe nje. Hasa huu mwili unaleta possibility ya vitu vilivyo ndani yetu kufunuliwa ama kuonekana. Kama ni ukarimu ulioko ndani yako mama, tutauona kwa matendo na vitu unaofanya kwa watu. Na tunasema huyu mtu ana moyo wa ukarimu. Huyu mtu ana moyo wa utoaji. Because kutoa si kutoa ndani ya moyo. Kuna vitu unavyodhihirisha ambavyo vinasemekana wewe ni mtoaji. Halo? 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 Kwa hivyo usiambie tu mtu unampenda, lakini mambo unayofanya hayaonyeshi upendo. Huo si upendo. Biblia inasema Mungu, Yohana 3:16, Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa. Kwa hivyo alipenda mwanadamu, lakini hakumalizia na ile hisia ya upendo. Alichofanya, he went into action. Akamtoa mwana wake wa pekee. In other words, he expressed himself by coming kama mwanadamu na kusulubiwa na kufa duniani kwa ajili ya watu wote. Ndiposa Mungu hakufanya muujiza afe. Unafikiri Yesu alikufa kimiujiza?
The law of the territory. Ilibidi Yesu atandikwe. Ilibidi Yesu atemewe mate. Wapendwa, mnajua Yesu alipigwa msumari? Na ile misumari alipigwa si fake. Nyundo iliyotumika si fake. Ati oh, si nyundo ya kweli. We. Alipigwa nyundo. Physical nyundo. Sema nyundo. Akapigwa, akapigwa mpaka akatoka damu. Akadungwa mshale mpaka damu ikaanza kutoka. Ndio tusiseme Yesu alikufa kiroho tu. Oh, Yesu alitufia katika ulimwengu wa roho. Wewe, Yesu hakufa katika ulimwengu wa roho, alikufa kimwili. Na alikuwa na sababu, kwa sababu ni sheria. Chochote kitakachokuwa na impact katika dunia hii lazima kionekane. Lazima kionekane na kudhihirishwa kwa macho, si kiroho. Oh. Halo? Leo mnaungana mnachukua notes sana eh? Ni mafundisho sana ama ni mambo magumu? All right, good. Okay. Kwa hivyo pepo linahitaji kujiexpress ama kujifunua katika mtu. Kwa hivyo, kwa sababu ya hivyo linakuja kwa mwanadamu ndio liexpress katika nafsi yake. Nimekuambia mawazo. Kuna vitu vingine mama huo unafikirianga si mawazo yako. Sijui kama ulikuwa unajua. Mgeukie mtu mwambie, saa nyingine vile vitu unafikirianga havijatokanaga na wewe, ni adui amepanda mbegu. Unaweza kupewa kaidia vile utamfanyia mume wako na utampatia adabu, na wewe unaona hapa kitaeleweka, lakini haikutokana na wewe. Shetani alikuja tu, nafikiria ananionaje huyu? Kwani ananifikiriaje? Anaona mimi ni mtoto eh? Anaona mimi ni mjinga sana. Anaona mimi siwezi eh? Anaona mimi siwezi fanya eh? Atanitambua. Mbegu imepandwa. So si kila wazo linatokana na wewe. Ndiposa Biblia inasema katika Wakorintho pale 10:10 inasema ya kwamba our weapon are not carnal but are mighty through God to pull stronghold and cast down imagination. Ya kwamba silaha zetu si za mwili na damu, lakini zina nguvu katika Bwana kuangusha ngome na mawazo na kufanya mawazo yote yamtii Kristo. Kwa hivyo kuna mawazo ambayo tunakuaga nayo ambayo yanahitajika kumtii Yesu. There are thoughts that they need to be captive. Maana mengine yatakutatiza. So ni Mungu akupatie kuelewa ya kwamba hili wazo ninawaza lakini si la Mungu. Unajua unaweza kuwa kanisani, unaona vile umekaa kanisani hapa. But do you know saa ingine unaweza kukaa kanisani na mawazo mengine mabovu yakaja ukiwa kanisani. Wangapi wanakubaliana na mimi? Acheni kujifanya. Uko church lakini kuna vitu unajua unafikiria ambavyo si sawa. Lakini uko wapi? Kanisani ukiwa umekaa. Yaani mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Unaweza kuwa umekaa hapa lakini una mada mtu, unamua mtu fulani mahali. Thoughts, mawazo. Yaani umekaa hapa lakini unamcharaza mtu fimbo na mabao, unampiga pa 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 na umekaa hivi. Mawazo. Sasa mawazo yanafaa kuwa controlled. Si kila mawazo ni ya kwako, mengine ni shetani hupanda mawazo yake. Hasa lazima Mungu akusaidie kushinda hayo mawazo ambayo ni ya shetani. Mawazo ambayo yanakuja kukukandamiza lazima ukatae. Kuna vitu useme hapana, sitafikiria hivi. Hapana, siwezi kufikiria hivi kuhusu ndugu yangu. Hapana, siwezi kufikiria kuhusu dada yangu. No, nakataa hayo mawazo. Sikiza wapendwa, kuna mawazo tunafaa kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawazo unafaa kuyakataa. Wengine anawaza, anaona ni heri mtu fulani aumie ili ajue kwamba kuna Jehova mbinguni. Wacha asote. Kitaeleweka. Mungu akusaidie. Si mawazo ya Mungu. Amen. Amen.
Amen. Si mawazo yote yanatokana na wewe, mengine adui amekupandia na wewe unasema ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kuna mavitu vingine umeshafikirianga alafu ukaamua ukaambia watu wakafanya, baadaye wakafanya, baadaye ukaregret. Kwa nini uliwaambia wafanye? Hey, akasema kwani na mimi nilikuwa sijapiga mahesabu vizuri. Ulipigiwa hesabu na adui ukaingia box. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani angetaka miili yetu ndio ajidhihirishe vizuri. Cha nne, kuhusu kwa nini mapepo wanafuata wanadamu na kupenda wanadamu. Demons compete for the position of human that God gave them. Shetani anajua ya kwamba Mungu amempa mwanadamu mamlaka. Na hiyo mamlaka ambayo mwanadamu amepewa ndio pepo anayoitaka. Shetani ana wivu. Alijaribu kupindua serikali ya mbinguni. Alijaribu kuinuka kinyume na Jehova, yeye na malaika zake. Wakapigwa, wakashindwa, wakatupwa duniani. Walitoputupwa huku, wanachofanya kwa wanadamu ni kujaribu kuwanyang'anya nafasi mwanadamu amepewa, kwa sababu Mungu amempa mwanadamu kutawala katika ulimwengu huu. Sijui kama unaelewa hii. The one who is dominating here on earth are human beings. Wapendwa, angalieni, anayetawala duniani ni mwanadamu. Ndio unaona maovu mengi na mambo yanatokezea. It is because wanadamu wanasay. Kwa nini corruption haiishi na Mungu ni mwenye nguvu? Ni kwa sababu law ya territory ya kisheria ni kwamba mwanadamu ndio anayeamua. Ndiposa ukikataa kuokoka, huokokishwi kilazima. Mwanadamu ndiyo mtawala duniani. Na Yesu alipokuja kufa, alichukua mamlaka shetani aliyokuwa amempokonya Adamu, akaregesha mamlaka kwa mwanadamu. Hasa shetani ameghadhabika, amekasirika. Kwa nini Mungu amempa mwanadamu mamlaka kubwa kama hii? Kwa nini mwanadamu amepewa uwezo wa kuangalia, wa kuishi maisha ya kuonekana na yasiyoonekana? Shetani ana wivu na wewe mama. Shetani ana wivu na watoto wako. Ndiposa ukisoma pale kitabu cha Mwanzo akasema, and I will put enmity between the seed of the woman and the seed of the serpent. Nitaweka uadui baina ya mbegu ya mwanamke na mbegu ya nani? Ya nyoka. We are in a battle. Right now we are in a battle. Tuko kwa vita mama. Kuna nguvu ambayo ni kinyume, kuna uzao ambao uko kinyume na uzao wa Mungu. Kuna uzao ambao hautaki ufanikiwe. Kuna uzao mwovu ambao hautaki unyanyuke. Kuna uzao mchafu ambao hautaki ufanikiwe, hautaki uwe na amani. There is a force that is fighting us. Shetani ni adui yetu, maana hajafurahia Mungu kutupatia mamlaka, na ndio anakuja kutaka kuishi ndani yetu kwa lazima ili atawale ulimwengu huu. Lakini tunasema shetani hata tutawala. Tumepewa mamlaka. Yesu akasema, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, enendeni katika ulimwengu wote. So mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala. Usiruhusu shetani ya kutawale mpendwa. Shetani hana mamlaka ya kukutawala. Usikubalie atawale mwili wako. Usikubalie atawale maisha yako. Usikubali shetani akutawale mpendwa. God has given you a position. Wewe kama mwanadamu, Mungu amekupa uwezo wa kutawala. Unaishi maisha ya kawaida na unaishi maisha ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, ndio maana ukifa sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha mengine. Usione ati mtu kufa ndio ameisha, ndio anaanza. Mtu anapokufa, haya, wacha niseme hivi. Death is the seed of resurrection. Death is the seed of resurrection. Kifo ndio mbegu ya ufufuo. Kwa maneno mengine, hakuna ufufuo kama hakuna kifo. Kwa hivyo kifo ni mbegu Ya ufufuo. Kama kuna kitu lazima kifufuke, lazima kife. Hamjaelewa? Kama kuna kitu lazima kifufuke, lazima kife. Mkipanda mahindi na maharagwe shambani, nini kinachofanyika? Mnapanda kile, unajua, acha niwaambie, ukipanda nini? Tomato, oh, ama tuache tomato, maharagwe. Ukipanda ile mbegu, kinachofanyika ni nini? Ile mbegu hufa. Sijui kama ushaichunguza. Najua nyinyi mkipanda mnatokaga mnaenda, mnarudi wakati imemea. Lakini ukiwa umeizika, maana imekufa, ukiichumbua chumbua utaikuta huwa inakaa inaoza. It has to die first before it can come alive. It has to die first before it's alive. Maisha yetu kabla hatujakuwa hai lazima ufe. Ndiposa Biblia inasema tumefilia dhambi, ndiposa tunaishi na Kristo. Ndiposa Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, siishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Na maisha ninayoishi, ninaishi kwa imani ya mwana wake. Anasema amekufa. Sikiza, ukitaka kuishi lazima ufe. Ni somo lingine la siku ingine. If you want to live, you need to die. Ndiposa kuna mahali Biblia inasema anayependa uhai wake hataupoteza, lakini anayechukia uhai wake hataupata. Fumbo la siku ingine. Haya mambo ushaifikiria? There can never be resurrection unless there's death. Okay, tunapoendelea kumalizia, nataka kusema hivi. Kwa hivyo katika hiyo point ni kwamba shetani anahofia mfano ambao tumebeba. Sikiza. Mungu anapomuumba mwanadamu katika Genesis anasema hivi, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Akisema hivyo shetani alikuwa anasikia. Ate ala akasikia. Na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu wenyewe, kwa mfano wetu. Kinamkera shetani hicho. So mwanadamu ndio kiumbe peke yake kinachobeba sura, kinachobeba mfano wa Mungu mwenyewe. Human beings are the only creature that represents the image of God. Mwanadamu ni kiumbe peke yake kilichobeba sura na tabia ya Mungu na mfano wake. Kwa hivyo unapokutana na mwanadamu unakutana na mfano na sura ya Mungu. Hasa shetani ana wivu, ana wivu na hiyo sura mwikali ulionayo, ana wivu na huo mfano wa Mungu uliobeba, maana yeye hana, kinamuuma. Ndiposa anakutesa, ndiposa anakupa stress, ndiposa anakusumbua, maana ameghadhabika, maana umebeba sura na mfano wa Mungu, lakini ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na this time round hawezi kuiba tena, maana this time ni Yesu aliyechukua, hawezi kutoa kwake. Maana Mungu aliona huyu mwanadamu akipewa tena atachemsha, ikabidi Mungu ashuke mwenyewe achukue na akabidhi. Kwa hivyo kama atachukua lazima ampokonye Yesu, haiwezekani. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Yesu amekuja kufanya agano jipya. Maana agano la zamani wanadamu walilivunja, lakini Yesu alipofanya agano jipya, agano jipya ukisoma Waebrania inasema ni agano la milele, it will never be broken again. Inawezekana agano la kale lilivunjwa na wanadamu, lakini agano jipya halivunjiki milele na milele na milele. Aliweka agano once and for all, haibadiliki tena, na amekaa kwenye kiti cha enzi, ametuliza Yesu. So covenant ambayo tunaishi nayo sasa ni agano ambalo halivunjiki, mama yangu, ni agano lisilovunjika, ndugu yangu.
It is a covenant that is strong and powerful than any other covenants. Haijalishi ni maagano gani ambayo adui amefanya kinyume na maisha yako. Nataka nikwambie kuna agano ambalo ni juu ya maagano mengine ambayo wanadamu wanaweza kufanya, and that is the covenant of the blood of Jesus. Maana hakuna maagano pasipo umwagikaji wa damu. Every covenant must be sealed by blood. Kila agano lazima lipigwe muhuri kwa damu. In other words, there can never be a testament. There can never be a covenant unless somebody dies. Hakuwezi kuwa na agano kama mtu hajafa. Amen. Amen. Nikuulize, hata maagano ambayo watu wanaweka kama baba zetu wa kitambo, ili kwamba pengine mrithi mali fulani ama vitu ameacha nyumba ama nini, anaweza kuandika, lakini as long mkikaa na yeye pale, vile vitu hata havikae kama venu. Lakini kama ni kitu ameweka kwa lawyer, siku amekufa ndio unamwona lawyer anakuja anasema, kabla baba yenu kufa kuna vitu aliandika. Ehe. James, umepewa ile nyumba ya Mshekesheni. Onyango, kuna hoteli iko pale Brandogo itakuwa ni ya kwako. Mary, kuna kibanda pale sokoni stage itakuwa ni chako. Sasa anakuja kuleta mambo ambayo yameandikishwa, lakini wakati alikuwa yuko hai hata mlikuwa hamna clue kwamba gari ni la nani, na ndio kuta baadaye mnaachana mnaanza kupigana. Lakini ule uamuzi huo unasaidia sana. Vikiachika hivyo mnagongana na mapanga, lakini kama imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kwa internet asubuhi nafikiri kwamba huko Kisii, wapi? Sijui kama nani ameona hii. Huko Kisii kuna watoto wamengojea baba yao hafe, hafi. Iko kwa internet. Wakaona mzee anachelewa kukufa na wanataka mali, maana baba ana mali nyingi. Sasa baba hafi. Unajua kuna mtu mnataka afe lakini hafi. Wale hamtaki wafe ndio wanakufa. Sasa wakaona hii deal ili huyu jamaa atuondokee turithi. Nimesoma kwa internet asubuhi. Wakaamua huko Kisii, wakaamua kumtupa kwa shimo la maji kisima. Angalieni habari. Wakatuma baba yao wakamua, wakamtupa ndani ya kisima. Kwa hivyo hata mwili wake ulikuwa unaondolewa wapi? Kwa kisima cha maji. Ati ili akufe wagawanye mali. Maana unajua mali haigawanyiki baba akiwa yuko hai. Kitu ninachosema ni hivi, maana kule kugawanyika ni maagano. Maagano hayafanyiki pasipo mtu kufa. Sasa uhitaji kufa mama. Yesu ameshakufa. Yesu ameshakufa kwa ajili yako, kwa ajili ya maagano ya ukombozi wako, kwa ajili ya maagano ya mafanikio yako, kwa ajili ya maagano ya ukombozi wako. Jesus has already died. So the covenant is in effect. I'm here to declare the covenant is in effect. Hatungoji afe tena, ameshakufa. Agano linafanya kazi. Oh my God. Agano linafanya nini? It's working. Sikiza, linafanya. I'm a product of the covenant of God. Limefanya kazi ndani yangu. Mimi ni ushuhuda ya kwamba agano Yesu alilofanya limenibadilisha maisha yangu. Sikuwa hivi, singeongea hivi, lakini kwa ajili ya agano alilofanya, haijalishi mababu wangu wamekataa ama watu wa zamani, lakini agano lake litabakia. Heaven and earth will pass away, but his word will remain. Agano. Nataka nikwambie, sikiza, mtu ambaye amebeba maagano ni hatari, achana naye. Usinicheke, usinicheke, hujui maagano nilionayo. Mgeukie mtu mwambie usinicheke, hujui maagano niliyo ndani yake. Unajua nini kilifanya Mungu ashuke na asaidie wana wa Israeli? Ni kwa sababu Mungu alikuwa amefanya maagano na Abraham.
kwa ajili ya wana wa Israeli. Akasema, nimeona mateso yenu, nimesikia kilio chenyu, na tazama nimekuja niwaokoe. Because God remember, Biblia inasema Mungu akakumbuka agano lake. Mungu hasahau maagano. Mungu hatasahau agano Yesu alilofanya kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kubarikiwa. God will not forget his covenant for you. Mungu hatasahau maagano yake ya amani yako. Mungu hatasahau maagano yake ya uponyaji wako. Mungu hatasahau maagano yake ya kukuinua. He will remember his covenants. Biblia inasema kama kuna mtu anaweza fanya usiku usije ama msichana usije, basi kama anaweza kufanya hivyo, basi Mungu anaweza kuvunja hilo agano. But because hakuna mtu anaweza badilisha usiku usije, upende usipende, utake kulala ama usitake kulala, usiku ni lazima. Nataka nikwambie agano la Mungu halibadiliki, liko hapo, liko hapo, lifanye kazi. Agano, Biblia inasema zaidi nchi na dunia inapodumu, hata majira ya kupanda na kuvuna hayatawahi isha. It is a covenant, whether upende usipende, kuna muda wa kupanda, kuna muda wa kuvuna. Kuna muda wa kulia, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kufa, kuna muda wa kufufuka, kuna muda wa kubomoa, kuna muda wa kujenga. Seasons, covenants. Sijui kama mnanielewa. Hivyo ndio nimemaliza kwa leo. Sema kwa leo. Kwa leo, alafu tutaendelea. Tutaendelea legal grounds. Ninakuweka hivi nikianza kukufundisha kuhusu milango, umeelewa kabisa. Nikikwambia hichi, nikikwambia kama uko na kairizi nyumbani vile kana kucontrol ka remote, utaelewa. Usione watu wameokoka hivi, kuna wengine wako na watu wako na tu remote, sema tu remote. Hello. Hello. Unajua watu wanavaa vitu vya ajabu. Kuna mwingine utabidi hata mwingine, niona mwingine alikuwa amevaa kama mshanga, inakuwa kama mshanga. Lakini sasa unajua hivi nikikuuliza vile nimekaa, unaweza sema nimevaa mshanga kweli ndani? Naweza kukaa nimevaa mshanga ndani. Lakini acha nikwambie, vitu kama hivyo ni milango. Oh, nilipewa na babu yangu aliniambia kitanisaidia, ni ulinzi, ni ulinzi. Hicho ndicho kinachokupiga. Aya, asante Yesu. Tutaendelea wiki ijayo na somo hili. Legal grounds, maeneo ya haki ya kisheria ambayo shetani hutumia. Na leo tumejifundisha zaidi. Kabla sijakutajia hayo mambo, uelewe shetani ufanyaje kumtesa mtu. Kwa nini shetani anapenda mili? Shetani asumbuagi minazi. Shetani asumbui miembe. Anachosumbua ni wanadamu hawa, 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 wewe na hawa walioko hapa. Kwa sababu kuna kitu kiko ndani ya mwanadamu ambacho shetani anahitaji, ndiposa akafanye chochote kwa maisha ya dunia hii. Dunia hii haiwezekaniki kufanyika chochote, haiwezekaniki pasipo mwanadamu. Everything, whether ni Mungu anafanya ama shetani, mwanadamu lazima ahusishwe. Huo ndio ukweli. Na ndiposa shetani ni roho chafu, haina mwili, lakini amefata miili ya wanadamu kuharibia maisha. Lakini Mungu ashukuriwe, neno hili litakusaidia. Usiruhusu shetani kutesa mwili wako. Usiruhusu shetani atumie mwili wako kufanya vitu ambavyo si vya kumtukuza Mungu. Peana mwili wako uwe mtakatifu. Warumi anasema kwamba offer your body as a living sacrifice. Peaneni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, ambayo ni ibada ambayo inampendeza Mungu. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ukuu wako na uweza wako. Ninaomba neema kubwa ikaachiliwe katika anayenisikia na kunitazama. Ninaomba Mungu ufunuo huu ukabadilishe mtazamo wake.
Ya kwamba kile kilichokuwa kinamfunga na kumbana hakitamshika tena, maana uponyaji umeachiliwa. Deliverance has come today. I speak deliverance over your life, ya kwamba Mungu akusaidie. Roho zozote zinazokushikilia ama kukuonea, muda wake umeisha, maana kama iliingia inaweza kutoka. So in the name of Jesus, we roho chafu uliyeingia, unayetesa huyo mwanadamu anayenisikia na kuniona, toka, achia kwa jina la Yesu. I speak healing and deliverance over your life. Mungu akubariki na akutie nguvu katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. Tupatie Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Tutaendelea somo siku ya Jumapili na naamini kuna kitu tutajifundisha tunapoendelea na somo hili. May the Lord bless you. Jina langu Mchungaji Samora, Abundant Life Center, Taveta. Bless you. Amen.